Mheshimiwa DC mara tu alipohamia Dar es Salaam alinitafuta sisi kama taasisi kwamba ana mpango wa hili zoezi linaloendelea sasa hivi la One Stop Shop, na akatuomba kwamba kama tunaweza kushiriki. Kusema za kweli, sisi tulikuwa tunatafuta hiyo nafasi, na kwa sababu kwanza ni huduma ambayo tunatoa bila nani yoyote. Kuna vitu viwili, kama tulivyo Watanzania wengi hatuna tabia ya kupima afya, lakini upimaji vile vile saa zingine ni gharama kidogo. Sasa inapotokea huduma kama hizi, hapa ndo mara nyingi huwa tunapata wagonjwa wengi kuliko kawaida, kwa sababu moja, wanachukulia ngoja tu nikacheki afya yangu. Huyo bwana mzee hapo ninaoongea naye kama atakubali yeye mwenyewe, tumempima moyo hapo sasa hivi, na tumekuja na mashine za kupimia moyo, ultrasound ya moyo. Yaani moyo umeshakuwa mkubwa kabisa. Na bahati mbaya haya magonjwa ya moyo hayatoi dalili mpaka pale hali inapokuwa mbaya. Kwa tumechukua nafasi hii kumshauri na kuangalia kwamba tutamsaidiaje zaidi sasa kuja kule kwetu. Na vile vile mnaona hapa tunatoa elimu ya kuhusu chakula, unywaji wa dawa, na tumekuja na dawa nyingi sana za kuweza kuwasaidia wale ambao za kuanzia na kutoa elimu umuhimu wa kunywa dawa. Kwa sababu nitawapa mfano kwa ugonjwa kama wa high blood pressure au shinikizo la damu, kwanza hauponi, lakini ili mgonjwa aweze kunywa dawa kila siku inabidi umweleze kwa kikao ili ajue umuhimu wa kunywa dawa. Kwa hiyo nafasi kama hizi sisi huwa tunashukuru sana, na hatujawahi kufanya hapa Mwembe Yanga. Tumeshawahi kufanya Mnazi Mmoja miaka kadhaa iliyopita, tumeshafanya Kinondoni pale Tazara. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa DC kutupa nafasi. Kuna wagonjwa hapa tumewagundua wana sukari ziko juu sana, ambao walikuwa wanatembea bila kujijua. Huyo kuna mama hapa nimemuona sasa hivi pressure ilikuwa 250 kwa 100. Na ndio maana wale mlomuona pale anatetemeka hivi. Sasa huyu nashukuru amepata nafasi kwa sababu tumempa dawa hapa, lakini wale ndo anaamka asubuhi ghafla anaanguka, alafu tunaanza kumsingizia jirani, kumbe pressure iko 250. Kwa mheshimiwa, tunashukuru sana kwa nafasi hii, na wilaya yako ni kubwa. Sisi yani tungeshukuru sana kama hata kama haitakuwa kwenye scale kama hii, hata ikiwa kupima afya tu, zoezi hili liwe endelevu kidogo angalau mara moja kwa mwaka. Sisi tuko tayari kabisa kuja, kwa sababu mwisho wa siku tukiweza kuwakinga huku ndio inapunguza kwenda kwenye kupata tatizo kubwa zaidi la moyo, ambalo gharama kwa familia na gharama kwa mgonjwa mwenyewe kwa sababu fedha. Lakini mwisho kabisa ningewaomba sana wananchi, maana naomba tukate bima, kwa sababu matibabu sio ya moyo tu, matibabu yote gharama ni kubwa sana, na lengo kubwa la serikali kila mtu awe na bima. Kwa wengi wetu tukishakata bima na wale wachache watakaobakia ambao watakuwa hawana uwezo, serikali ikiingilia kuwasaidia, then ile dhana ya universal health insurance itaweza kutimizwa. Lakini wale wenye uwezo tungeanza kukata ili ipatikane namba halisi kina nani ambao hawana uwezo.
Nichukue nafasi kumshukuru sana Dr. Professor Janabi. Professor Janabi, mimi nilielekezwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Bakari Kunenge kwamba nakutana na wakuu wa taasisi nipite na kuwaomba kuja kwenye One Stop Jawabu. Lakini naomba nimshukuru sana Professor Janabi kwa kuitikia wito wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Bakari Kunenge kuamua kurespondi haraka sana. Tulipomwomba tu kuja, yeye alikuwa ni mmoja wa viongozi wa taasisi za serikali wa mwanzo kabisa kuja na kuleta timu yake hapa. Lakini Professor Janabi hajaleta timu peke yake, amekuja mpaka yeye. Tungetegemea kwamba labda kwa sababu ndio bingwa wa mabingwa mwenyewe angesema atume wengine abaki kule, lakini amekuja kutekeleza na kuunga mkono maelekezo ya Dr. John Pombe Magufuli na wazo hili la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bakari Kunenge kuhudumia wanatemeke. Sisi serikali ya wilaya tunasema asante sana Professor Janabi na taasisi yetu ya moyo kwa kuja kuwahudumia wanatemeke, na ameshaanza kuona kugundua na wameanza kutoa dawa na wengine wameanza kuwapa ushauri namna bora ya kuweza kufanya. Kwa hiyo tunalishukuru sana na tumefurahi kwa sababu wapo wanawapima bila malipo, wanawahudumia bila malipo. Mengine yakitokea kama mtu mgonjwa umekuwa ni mkubwa sana, kuna taratibu mzuri tu ambao tutaweka sisi kama serikali kuhakikisha kwamba hao ambao wamegundulika huku tuweze kuwasaidia. Hilo tumeliweka na tutafanya tathmini baada ya One Stop Jawabu kuangalia namna bora ya kuweza kuwasaidia. Lakini kwa mwanzo tunashukuru sana taasisi ya Moyo kuitikia wito Maelekezo ya Mheshimiwa Rais na kukubali ukaribisho huu wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Abubakar Kunenge. Naomba tu wanatemeke, hii ni fursa adimu sana, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema sio Temeke peke yake, Dar es Salaam nzima. Hii ni fursa adimu sana kupatikana. Waje wahudumiwe na madaktari bingwa kabisa ya mambo haya moyo, ili waweze kujifahamu na kucheki afya yao. Hilo ni jambo jema sana. Lakini lingine kubwa ambalo Profesa Janabi amelisema, yuko tayari sasa kuweza kufanya ile mobile clinic, kwamba kuja katika vituo vyetu vya afya na hospitali zetu katika wilaya yetu ya Temeke ikijumuisha mkoa wa Dar es Salaam, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Bakari Kunenge, ili kuendelea kuwahudumia wananchi wetu. Sasa hilo tutalisema baadaye baada ya One Stop Jawabu kufanya tathmini nzima na kusema sasa nini way forward ni nini. Lakini kikubwa nawakaribisha sana wanatemeke. Sio kazi rahisi kuwapata mabingwa hawa wa magonjwa haya ya moyo na kuamua kuja huku mchangani kabisa, huku wanajichanganya na wananchi kabisa. Ila bima la afya kwa serikali ya awamu ya tano na sisi kama viongozi ambao tunamwakilisha Mheshimiwa Rais ni jambo zuri na lipo, na uzuri kwa mifumo ya nchi yetu, bima ya afya unajipimia wewe mwenyewe Mtanzania. Bima ya afya unajipimia wewe mwenyewe Mwanatemeke au mwana Dar es Salaam. Ukiamua kwenda kwa ile wanaita CHF au ile iliyoboreshwa ipo, na sisi kuna One Stop Jawabu kipo kitengo kabisa banda kwa ajili ya bima ya afya. Njoo upate elimu, hakikisha unakuwa na bima yako ya afya. Na Profesa Janabi amesema kwamba ukiwa na bima ya afya inakuwa rahisi sana kuweza kuhudumiwa magonjwa haya ya moyo. Mbali na hiyo, kuna bima nyingine ambayo inatolewa katika wilaya wilaya huku, mambo ya CHF hayo, kuna jinsi ambayo wenyewe wanaita, wako hapa kuweza kuwahudumia wananchi. Lakini mpaka taasisi binafsi ziko hapa kwa ajili ya bima. PSSSF wako hapa kwa namna ya bima ambao wao wanaitoa, ukiwa ni memba wao watakuelekeza namna bora kupata bima kupitia kwao. Lakini NSSF wenyewe pia wanatoa bima yao unapokuwa mwanachama wao, kwa namna bora watakuelezea. Sasa kwa ujumla naweza kusema kwamba katika mifumo ya kibima hii za afya kwa wanatemeke, njoo ujipimie wewe mwenyewe.
Nimecheki afya yangu, nimepata kujua kwamba na presha ambayo ni kubwa mno, na nimeandikiwa dawa za kuweza kumeza mpaka zikiisha niende Temeke pale, nimepewa cheti, niende nikaangalia afya yangu. Amenihoji mboga za majani, mafuta ya kula. Sasa kwa kuwa mimi ninavyokuta mboga nakula tu, siwezi kujua leo mafuta. Nashukuru huduma ambazo nimezipata, mfano huduma hii ya afya ambayo ya afya yangu nilikuwa sijacheki afya yangu muda mrefu, lakini nashukuru kwamba nimepata kujua kwamba na pressure. Daktari amenishauri, hata mimi mwenyewe najiona kuchoka. Mfano hapa nilipo nikiinama chini na kuinuka mara moja kuvaa viatu mpaka nitafute au nikikaa chini hapa nitafute pa kushika ndio nisimame. Daktari amenishauri kwamba Jumapili kama uendi kazini, jaribu hata kutembea tu, sio lazima ukimbie, tembea tu kama unazunguka urudi. Siku nilikuwa sijui, lakini leo kufika hapa kwenu ndo natambua uwezekano wa faida mazoezi na kutambua afya yangu kwamba mazoezi mojawapo ya afya. Nikiondoka hapa leo najitambua kwamba presha yangu iko juu na dawa nimepata, nikizimaliza nitaendelea na kuja kuangalia afya yangu baadaye, siku za baadaye.
Baada ya kusikia katika vipindi vya taarifa habari, tutakuwa na vipimo katika viwanja vya Mwembe Yanga, na nimekuja hapa katika banda la Kikwete la moyo. Nimepima vipimo vyangu vyote na afya yangu imeonekana ni nzuri, sina tatizo lolote, nashukuru. Na pia naombea na wenzangu pia wote muwe na nafasi muweze kuja hapa kupima afya zenu ili mjue afya zenu zinavyoendelea. Na hili swala naliona na ni zuri sana, liendelee hivyo hivyo, muwe mwendelezo, leo endelevu. Kutokana na afya zetu sasa hivi maisha yamekuwa kama upepo umekuwa mbaya, watu tunaumwaumwa sana. Inabidi tuzilinde afya zetu.
Nimesikia matangazo kwenye taarifa habari, kuna huduma za afya, nikaamua nije. Kweli nimepima vipimo vyote na tiba nimepata, matibabu kama hivi, vidonge bure. Nawaambia wenzangu na wao waje wajipatie vipimo bure wote. Anza kuumwa muda nashindwa kupata vipimo kutokana nini na pesa sina. Niliposikia matangazo nikaja kupata huduma, vidonge bure, kila kitu bure. Sasa naomba na wao wenzangu wakisikia matangazo, taarifa za habari wafuatilie.
Huduma nimepata hapa kwa kweli ya kupima moyo. Nimefurahi sana kupata huduma hii kwa sababu kwa muda mrefu sana nimekuwa nikisumbuliwa sana msongo wa mawazo na vitu kama vingine vingi tu.
Sasa nilipopita mazingira haya, kwa nikahamasika kufika maeneo haya hapa ya Jakaya Kikwete kuhusu masuala ya taasisi ya moyo. Sawa. Na nilivyopima kwa kweli nimefurahi sana. Daktari akaniambia kwamba hali yako ya moyo ni nzuri. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa sababu muda mwingi sana nilikuwa nasumbuliwa na msongo wa mawazo, kitu kama hicho, unaona. Nilikuwa napata shida sana. Kwa nilipofika hapa baada ya kupima na daktari kunipa majibu haya, kweli nimefurahi kwa sababu muda mrefu sana nimekuwa nikihisi moyo wangu mzito sana, kwa sababu kuna muda mwingine unakuwa na msongo wa mawazo mpaka mapigo ya moyo yanabadilika, yaenda kazi sana. Kwa hiyo nikawa na wasiwasi, na hii wasiwasi ndio ilinipelekea kwamba kufikiria kwamba hii hali nitapata vipi tatizo la kusuluhisha tatizo hili, huenda ikawa ni tatizo kidogo la moyo. Kwa ndio nikafika hapa nikapima, kwa kweli nashukuru sana, nimepata huduma nzuri, nimefurahi. Wananchi nawaambia wahitaji sana wafike mazingira ya kupata huduma hii. Huduma hii ni nzuri na ni muhimu sana kujua afya yako ya moyo. Inapendeza sana kujua afya yako ya moyo na vitu vingine vinavyoendelea, na huduma zao ni nzuri sana.
Kati ya wagonjwa ambao tumewapima wako akina mama, wako akina baba, watu wazima, na pia tumepata watoto wawili ambao wameweza kufika katika banda letu. Kati ya wagonjwa 150, wagonjwa 23 wameonekana kuwa na shida ya shinikizo la damu, lakini wagonjwa takribani 10 ni wagonjwa wapya, walikuwa hawajui kama wana shinikizo la damu. Wagonjwa wawili wameonekana kwamba moyo wao umepanuka, yani tunaita dilated cardiomyopathy, na mwingine ambayo moyo wake umetanuka ni binti ambaye ana miaka 18, ambao tunahisi labda huyu alipata maambukizi kama bakteria ambao tunaita viral myocarditis, ambao baadaye inakuja kuleta moyo kutanuka. Na huyo moja kwa moja tumpe barua ya rufaa kuja Jakaya kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Lakini pia wagonjwa takribani kama watatu wameonekana kuwa na kisukari ambayo inaweza ikachangia kuwa na shinikizo la damu. Lakini wagonjwa walio wengi wanaonekana kuwa na uzito uliokithiri, yani BMI ambao ni zaidi ya 24, wengine naenda mpaka 35 mpaka 40 ambao tunaita morbid obese. Kwa hiyo inaonekana pia shida la uzito uliokithiri ni shida kubwa sana katika jamii. Sambamba na hilo pia tumeendelea kutoa elimu kuhusu namna bora ya kujikinga. Upimaji wenyewe ni pia ni namna ya kujikinga, kwa sababu unapopimwa mapema ukajulikana shida iko wapi, shida ya pressure, shida ya kisukari, shida ya uzito uliokithiri, tunakupa jinsi ya kurekebisha mtindo wako wa maisha, yani lifestyle modification, ili uweze kuepukana na moyo kuathirika zaidi, kuepukana na matatizo kama kiharusi, yani stroke, kuepukana na matatizo ya moyo kutanuka. Kwa hiyo tumetoa elimu hiyo, na pia tumetoa elimu kuhusu chakula kama mwendelezo wa upimaji na utoaji elimu, lishe bora, kuepukana na mafuta ambayo hayakidhi vigezo, na tunasema sana matumizi ya mafuta ya mbegu. Tanzania tuna bahati, tuna mafuta ya alizeti ambayo yanapatikana kiurahisi, wanalima sana Singida na sehemu nyingine sasa, ambao tungetoa wito labda Tanzania tungeweza kuwa na mafuta kama hayo, tungeweza kuepukana na mafuta ambayo ni ya wanyama ambayo yana mafuta ambayo tunaita saturated fatty acids, ambayo mwisho wake yanasababisha mishipa ya moyo kuziba. Kwa hiyo watu wajitahidi kupata mafuta ambayo ni mazuri. Kwa hiyo tumetoa elimu hiyo kwa ajili ya mapishi ya nyumbani, watumie mafuta ambayo ni ya mbegu. Lakini pia tumetoa elimu kuhusu watu wanaokunywa pombe, watu ambao wamefika hapa wana presha kubwa sana na waonekana kwamba wanatumia pombe kwa wingi. Mtu anakunywa bia mpaka 7 kwa siku, kwa hiyo mwisho wake presha inapanda, na tumeongea nao, wameahidi kwamba watapunguza na baadaye wanaweza kujitahidi kuacha. Lakini pia tumeendeleza mwendelezo wa kuwazungumzia kuhusu matumizi ya chumvi nyumbani, kupunguza chumvi na kupunguza vyakula vingine ambavyo havistahili kama rambaramba, soda na vitu vingine vya sukari kama hivyo ambavyo vinachangia mtu kunenepa, na kisha nenepa anakuwa na sukari, anakuwa na kisukari, anakuwa na pressure, na tumeendelea kuongea nao kwa kiasi hicho. Utafiti nyingi zimeonyesha pia kwamba tukipunguza chumvi tunaweza tukapunguza pressure. Kuna utafiti umefanyika Marekani unaitwa Dash Diet Trial ambao ulionekana kwamba sehemu ambayo walikuwa wanatumia chumvi kidogo sana, pressure ziliweza kupungua sana, na kwa hiyo wakaepukana na magonjwa ya moyo. Kwa hiyo watu wapunguze matumizi ya chumvi. Tumewapa elimu ya jinsi hiyo na tumewapa uhuru wa kuuliza maswali na kupata elimu zaidi. Lakini pia Watu ambao wameonekana na shida kubwa tumewapa barua za rufaa au tumewapa noti ya kuja Jakaya. Wengine tumwambia waende Zakhem au Temeke wakachukue barua ya rufaa waweze kuhudhuria katika kliniki zetu za Jakaya na kwa ajili ya uchunguzi mkubwa zaidi. Wenye mishipa ya moyo iliyoziba tofauti na Zakhem, kwa leo hapa viashiria vya mishipa kuziba hatujapata hata mmoja. Kwa hiyo lakini wale ambao wana pressure na wana kisukari wana nafasi kubwa ya mishipa kuziba. Kwa hiyo watakapokuja Jakaya tutaendelea kuchunguza zaidi, wakigundulika wana shida ya mishipa ya moyo ya kuziba, tutaweza kufanya kazi ya kufanya intervention au kuizibua, kuwekea stent, tunawekea stenting na pia kuendelea kuwapa dawa zinazosaidia.
Tupo na taasisi ya Jakaya Kikwete katika viwanja vya Mwembe Yanga. Tumeshirikiana nayo vizuri katika kuwaunga mkono kutoa dawa bure kwa wagonjwa ambao wamejitokeza kupima wenye matatizo ya presha. Kwa hiyo tunatoa hamasa kwa wananchi wajitokeze kama kuna shughuli kama hii inayoendelea ili waweze kupata dawa bure, hasa kwa wale ambao wanakuwa hawana bima ya afya, vile vile kuhudhuria kliniki ya Jakaya Kikwete.
Shauri wananchi wajitokeze kwa wingi kwa sababu huduma hizi wanazipata bure, lakini pia vipimo ambavyo vinafanyika hapa ni vya gharama, lakini kwa siku ya leo wanaweza kuvipata bure kabisa. Kwa hiyo timu JKCI wako hapa kuhakikisha wanatoa huduma kwa watu ambao wamejitokeza, lakini pia hawataishia tu hapa kutoa huduma, pia wamewaandikia siku ambazo watatakiwa kwenda kuhudhuria kliniki kule Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Kwa hiyo wananchi leo mnaweza mkajitokeza kwa wingi kuja kufanikisha hii siku. Ni siku yenu, mtapata matibabu bure, lakini pia mtaendelea kufuatiliwa maendeleo yenu na madaktari bure kabisa katika Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete.